Ramadhani, Ramadhani yetu njema imetena tufikia, tufungeni kwa wema tupate malizia, tufungeni kwa wema.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali somo zenu, kufunga kwenu, na pia atakabali mali zetu inshallah katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba tuko katika ugeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye ambaye kwamba ametualika katika mwezi huu mtukufu. Tulikuwa tunaendelea na dua ambayo kwamba ni mustahab kuisoma baada ya kila faridha, na tukamaliza katika vipande vya kwanza ambavyo kwamba vile vipande vinaashiria yani mtu ambaye kwamba tunayemwombea, au dua inaashiria mtu ambaye kwamba anayeombewa katika dua hiyo. Mathalan wale ambao kwamba waliotutangulia, mathalan mgonjwa, mathalan yule ambaye kwamba ana matatizo na janga au amekumbwa na janga la njaa. Lakini sasa kuanzia katika kipande hiki insha Allah itakuwa ni yenye kuisheria sisi ambao kwamba dua inatuhusu. Kuna tabia ya maimamu alayhimussalam au maimamu wako na ada ya kuombea watu wengine kisha wanajiombea wao wenyewe. Mfano, wakati mmoja Bibi Fatima Zahra alisikika akianza kwa majirani zake akiwataja majina na kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaulizwa na watoto wake, kwa nini umewatanguliza majirani kisha ukawa ni wenye kurudi katika nafsi yako? Akasema, aljaru thumma ad-dar, yani kwanza jirani kisha sasa ndo tunarudi nyumbani na kujiombea sisi. Kwa hivyo katika msururu wa dua hii ni kwamba kuanzia leo insha Allah kipande hiki tutakuwa ni wenye kujirudia sisi wenyewe na kuangalia dua inasemaje kuhusiana na sisi katika nini ambacho kwamba tunachohitajia. Sisi tulisema mwanzoni kwamba tuna asili yetu ni maskini na asili yetu ni mafakiri na asili yetu tunahitajia. Yani hakuna kitu ambacho kwamba tunacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna uwezo wowote ambao kwamba sisi tuna, hata kama tunamiliki nini, hakuna kitu ambacho kwamba sisi tunaweza sema tuna uwezo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Ndio maana katika dua hii inasema kwamba Allahumma sudda faqrana, e Mwenyezi Mungu ijaze ufakiri wetu, ufakiri ambao kwamba sisi tunao ndo asili yetu. Na tunarudia tena, asili yetu sisi ni mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amethibitisha hilo. Kwa hivyo sisi hatumiliki chochote, hatuna chochote, hatuwezi sema tuna uwezo wa chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika dua inasema Allahumma sudda faqrana, e Mwenyezi Mungu ijaze ufakiri wetu, iondoe ufakiri wetu, bighinak, kwa utajiri wako, kwa utajiri wako, yani utajiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu kwetu sisi wanadamu. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, na wakati ambao kwamba ndugu yangu Unapoketi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbuka kwamba wewe ni fakiri, kumbuka kwamba wewe ni maskini, kumbuka kwamba wewe ni muhitaji mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumbuke kwamba wewe si chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama unamiliki nini katika dunia hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.